Karibu tena ECO-AFRICANA TV kwa vipindi mbalimbali kwa ajili ya mashine za kilimo na za ufugaji. Leo tumewaletea kipindi kingine zaidi cha kuhusiana na controller ya kisasa zaidi ya HT13. Unakumbuka katika matoleo ya controller za HT kuna HT10 ambayo hii ni controller ambayo ilipendwa sana pia, nayo iko hapa ofisini, tumeiuza kwa watu wengi, lakini hata sisi wenyewe tunatumia kwenye incubator yetu ya mayai 210. Kama hujawahi kusubscribe channel yetu, basi subscribe channel yetu ya ECO-AFRICANA TV ili wa kwanza kupata vipindi mbalimbali. Tunazo mashine mbalimbali za kilimo na za ufugaji. Kwa hiyo leo tunaenda kuelekeza kifaa mojawapo ambacho ni hiki hapa. Hiki ni kifaa cha kwa ajili ya kuundia incubator. Kama wewe ni mfugaji unataka kutengeneza incubator ya ukubwa wa mayai yoyote ile, kwa sababu hii incubator, hii controller ina sifa mbalimbali. Cha kwanza ina control joto na unyevu, lakini pia ina sensor mbili kama unavyoona hapa, ina sensor mbili na hii hapa sensor ya pili. Lakini wakati huo huo hii controller bwana inageuza mayai, yani kwamba ina left and right, yani unaweza kutumia limit switch au usitumie. Lakini pia ina exhaust fan, lakini wakati huo huo pia inaendesha incubator kuanzia mayai 100 mpaka 2000 inaendesha hii control. Lakini uzuri kabisa ambacho leo kimetuleta hapa mbele yako ni kwamba kuelekeza namna ya kuitumia hii controller. Hii controller inatumia WiFi. Ina kwamba hata ukiwa kazini kwako, ukiwa huko mbali na incubator yako, unaweza ukaconnect hii controller kwenye simu yako. Na leo tutaenda kuonyesha namna gani ya kutumia hii controller kuanzia wiring na setting. Tutaanza na wiring, tutakuja tutaonyesha namna ya kufanya setting, lakini mwisho wa siku tutakuja kuonyesha namna ya kuseti nanilia WiFi yako na kutumia simu yako control hii controller au control incubator yako kwa kutumia hii controller. Twende. Okay, sasa upande wa kushoto huku, upande huu unaona kuna namba 9, 10, 11, 12, 13 mpaka 16. Lakini upande wa huku una namba 1, 2, 3, 4, 5 mpaka namba 8. Lakini connector zake ni hizi hapa. Ina kwamba wiring yake utachukua namba 1 na namba 2 utafunga wenti, ambao wenti sasa na unyevu. Sasa kwenye unyevu, kuzalisha unyevu, kifaa cha kuzalisha unyevu. Sasa kifaa cha kuzalisha unyevu kuna heater ya unyevu ambazo zinakaa kama kwa mfumo wa U, lakini pia kuna humidifier. Umeona eh? Ambayo hapo utaona kabisa namba yake ni namba 1 na namba 2 hapa. Kwa hiyo utafunga kwenye njia ya kwanza na njia ya pili hapa. Njia ya kwanza na njia ya pili, ngoja nionyeshe vizuri. Kwenye njia ya kwanza hii hapa na njia ya pili hii hapa. Ndio utafunga nini? Heater ya unyevu au humidifier. Okay, tunakuja heater 2. Hapa kuna heater 1 na heater 2. Kwa hiyo heater za joto, kwa mfano kama incubator yako ni kubwa sana, incubator yako ni ya mayai 1000, basi utafunga heater za wati 300 300 mbili au za wati 300 na 200 mbili, yani moja moja. Kwa hiyo moja utafunga hapa, moja utafunga hapa, ambapo moja utafunga namba 3 na namba 4, nyingine namba 5 na namba 6. Ambapo hapa namba 3 na namba 4 utafunga hapa na hapa, namba 5 na namba 6 utafunga heater ya namba 2. Kwa hiyo hapa ndio utafunga nini? Heater zako. Kwa hiyo kufanya wiring ni rahisi sana. Kwa hivyo ndio kipengele cha kwanza. Namba 7 na namba 8 utafunga waya wa umeme. Namba 7 na namba 8 kama unavyo, namba 7 na namba 8 hapa, kama sisi tushafunga waya wetu wa umeme ambao tutakuonyesha namna ya kufanya hiyo testing. Lakini namba 9 na namba 10, namba 9 na namba 10 tunafunga waya wa nini? Waya wa joto, namba 9 na namba 10. Lakini kwenye namba 10 hapa hapa tutafunga waya mwekundu wa humidifier. Kama unavyoona humidifier inakuwa ina nyaya tatu, nyaya nyeusi, njano na nyekundu. Lakini waya nyekundu tutafunga pamoja na waya wa heater, wa joto, yani sensor ya joto hii hapa, sensor ya joto unafunga namba 9 na namba 10. Lakini sensor ya unyevu utafunga namba 10, namba 11 na namba 12. Sasa kwenye namba 10 hapa utaweka waya mwekundu huo wa unyevu hapa, huu hapa ambao umeona kama umetoka hapa. Lakini namba 11 ambao ndio hapa utafunga nyaya ya njano ambayo ya kwenye unyevu. Lakini namba 12 utafunga nyaya nyeusi kwenye hii sensor ya humidifier. Kwa hiyo ukifunga vizuri, kama usipofunga vizuri hapa kuanzia namba 9, 10, 11, 12, nani control yako ukiwasha huku haitawaka. Haitawaka kabisa, haitawaka kabisa. Kwa hiyo ukifunga hapa vizuri itakuwa imekunanilia. Lakini hata kama kwenye manyubuko yake imeeleza kabisa, imeonyesha, na pia wameleta manyubuko ambayo inajieleza vizuri. Inajieleza vizuri kama unavyoona hapa kwenye tulipokuwa tunazungumzia namba 10 na namba 9. Unafunga temperature control. Lakini wakati huo kwenye namba 10 hapo hapo utafunga waya wa mwekundu ambao unaenda kwenye humidifier.
Sensor ya humidifier. Kwenye 11 utafunga waya wa yellow, wa njano. Kwenye namba 12 utafunga waya wa black ambao ni mweusi, ambao ndio tumekuja kwenye uhalisia ndio tumefunga hapa. Lakini waya huu hatujaufunga hapa, umeachia. Okay, sawa. Lakini sasa tunakuja upande wa exhaust fan, utafunga kwenye namba 13, lakini waya mwingine ambao ndo N utakuja kufunga kwenye namba 7. Umeelewa hapo eh? Lakini pia kwenye left and right, si ndio, ya kugeuza mayai ambayo ndi ngapi? 14 na 15, ambao ndio hapa 14 na 15. Utafunga waya wako, lakini utapeleka kwenye N ambao ni kwenye 7 pia. Lakini pia utaziunganisha ambayo hizi hapa ni sawasawa na nini? Na L. Yani hizi hapa ukizichukua unakuja kuzichukulia kwa hapa. Na hizi huku ukiziconnect humu unakuja kuzichukulia kwa hapa. Lakini hiyo itakuwa kwa hapa itakuwa ni changamoto, lakini kwa mafundi ambao wanatengeneza incubator watakuwa wananielewa. Lakini kipindi kijacho tutaelekeza, tutafanya, tutaonyesha wiring kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo hivyo ndio namna ya kufanya wiring. Sasa tunataka tukaiwashe mashine yetu, alafu tukuonyeshe namna ya kufanya setting mbalimbali kupitia controller hiyo hiyo kufanya setting mbalimbali. Okay. Umeona eh? Kama mnavyoona hapa sasa mashine tayari ishawashwa. Kwa hiyo vile vile namna ya kuseti joto, unabonya setting mara moja itakuja 38, lakini unaweza ukashusha na kupandisha, sawa eh? Ikaweka 37.8, ukabonya tena seti ikaja HH ambayo ni unyevu. Kwa hiyo tunaweza tukaba tukashusha mpaka ngapi? Mpaka 60 ambayo tunatumia mara kwa mara, sawa eh? Kwa hiyo kwenye setting hapo ukibonya tena, kwa hiyo inakuwa imeshajiset kwa, lakini joto na hapa linasoma joto pekee, joto hapa unyevu, lakini hapa sensor hapa haijasoma kwa sababu nahisi huku waya uwanja mwekundu ulitoka huu. Ngoja tujaribu kupachika hapa. Ngoja tusetie kwanza. Naomba nanilia hiyo mashine. Okay, sasa hapa tushaunganisha vizuri hapa waya wetu. Huu hapa ulikuwa unatusumbua huo mwekundu huo. Kwa hiyo baada hapo sasa nishakuonyesha namna ya kuseti, si ndio? Namna ya kuseti joto na unyevu. Na kwamba hapo ukibonya mara ya kwanza hapa utakuja joto, utaseti HH na TT, utakubonya tena seti na kuja HH ambayo ni unyevu, utaseti. Sasa utachagua upandisha au ushushe. Baada hapo una save. Lakini unachokiona hapa na hapa ni joto la kwenye mashine, joto na unyevu ambao unasoma ndani ya mashine au unasoma kwenye sensor wakati huo. Lakini hapa itasoma muda ambao tangia mashine umeiwasha, inasoma muda ambao muda gani itakuja tena kugeuza mayai. Kwa hiyo hapa utaona sekunde 10 na ngapi? Ya 11. Ikifika sekunde ya 90 inaruhusu kugeuza mayai. Lakini ukitaka ujue namna kugeuza mayai kwa manual, utakandamiza hiki kibonyezo cha mshale kwenda juu, utakandamiza hivi. Utaona hapa kamshale yake kamesoma haka. Umeona? Akisoma kamshale utaona hizi namba zinaanza kurudi nyuma. Kwa mpaka hizi namba sekunde hizi ziishe ndio hii ita stop kugeuza mayai. Umeona? Au unaweza kabonya tena hivi ukastopisha ikaacha. Lakini hapa itasoma tarehe. Hapa tarehe una seti tarehe. Ina kwamba leo siku ya ngapi? Yaani kama ukiwasha mashine yako kama siku ya kwanza basi itaanza kuonyesha siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya ngapi mpaka siku ya 18. Lakini uzuri wa hii controller unaweza ukarestart. Lakini hii kurestart usipendelee sana kama wewe sio fundi au wewe aliyekuuzia kama hii controller yako amefanyia testing, usipende kurestart. Lakini ikitokea emergency kama imeonyesha errors hapa na hujui namna kufanya, kandamiza hiki cha mshale kwenda juu na chini, kandamiza kwa pamoja pap, kwa mara moja utasikia kitu kimelia kata. Ukiona kimelia hivyo ujue inakuwa tayari. Umeona ilivyo zile pili hapo tayari isha restart. Imeanza moja. Ndio maana hapa unaona hapa imeanza kwenye day, imeanza 0 0 1. Na hapa kwenye nani kugeuza mayai, muda kugeuza mayai inasoma 90, na kwamba inaanza kurudi mdogo mdogo kwenda kurudi nyuma mpaka ifike 90 na ni sekunde 0 itatoa. Lakini hapa ni waya nani ya wifi. Lakini hapa hii mode ukikandamiza mode unabadilisha aina ya kuku, settings za nani hapa, kama setting tumeweka setting ya kuku, ukikandamiza tena kama sekunde 3 itakuja setting ya bata, ukikandamiza tena kama sekunde 3 itakuja setting ya bata mwingine huyo tena, ukandamiza kama sekunde 3 inakuja setting sijui ya njiwa huyo, ukibona ukandamiza tena hapa kama sekunde 3 itakuja hapa, ambayo hapa inakuruhusu wewe ufanye setting yoyote unayotaka wewe. Lakini ukiweka kwenye wanyama huku setting inakuwa imeshakaa tayari. Lakini sasa kuna kitu kingine ambacho kipo, ngoja nionyeshe hapa. Hii controller ina sifa ya kujicontrol yenyewe, yani ishasetiwa ni kwamba, lakini ukiseti kwenye kuku au bata, yani ukiseti kukutumia kwenye vile vindege vya huku, lakini sio hapa. Kwenye hapa manual wewe ndio utakuwa una seti. Lakini ukiseti, mfano tuseti labda kwenye kuku hapa. Hapa kwenye kuku. Umeona kwenye kuku tumeweka alama kwenye kuku. Sasa ngoja nikuonyeshe setting zake kwenye huku mashine inakuwaje. Ngoja tuzime hii alama. Kuzima alama unabonya mara moja kwenye kibonyezo cha mshale kushuka chini. Unabonya tu mara moja ili isisumbue hiyo alama. Sasa kuna kitu nataka niwaonyeshe hapa. Naonyesha hapa. Hapa mwishoni. Sawa? Hapa nahisi kipo maeneo haya. Ni kizuri sana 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 sana. Ni kizuri sana, kipo kwenye hii manual book. Mbe Mungu nikione kama kwa haraka. Okay, ni hiki hapa. Mfano sasa. Mfano hapa incubation eggs, hapa ni mayai ya kuku. Ina kwamba mfano. Kwa hiyo hizi zimeandikwa hapa ni kwamba zinajicontrol zenyewe. Yaani sio kwamba wewe ndio unaenda kuziseti kwenye mashine. Ukiwa umeshaweka kindege kama hapa umeshaweka kwenye kuku, si ndio? Hapa umeweka kwenye kuku. Umeona? Settings zake ndio hizi. Kwa hiyo itakuwa inaji switch automatic, ina kwamba siku ya kwanza na mpaka ya sita itakuwa inasoma 38 joto. Lakini siku ya 7 mpaka ya 12 itakuwa inasoma 37.8. Yenyewe inajiseti. Kwa sababu si inasoma na siku hapa. Inasoma na siku hapa. Kwa hiyo ikisoma siku, ikifika siku ya 7 inaji exchange kwenye setting za joto, ambayo setting ya joto inaji exchange inakuwa 37.8. Ikifika siku 13 hadi 18 inajibadilisha tena inakuwa 37.6. Lakini ikifika siku ya 19 mpaka 21 itapeleka joto 37.2, ambako unyevu utakuwa utajiseti yenyewe 70. Wakati huo huo itajistopisha yenyewe isiendelee kugeuza mayai kwa hapo. Haitaendelea kugeuza mayai kama unavyoona hapo. Nakwambia mayai itageuza. Sawa? Kwa hiyo hii ndio inajiswitch automatically endapo ukaseti kwenye kuku, kwenye bata au kwenye kanga, ni wewe tu. Kwa hizo ni moja ya setting. Kama kwenye bata utaona hapa nazo zimeandikwa hapa, zimeelezewa. Lakini pia kwa wale wenzangu na mimi sasa mafundi, kuna hizi hapa za parameter kama unaweza kuzitumia pia, ni za muhimu kwa mafundi yote. Kama fundi yote wewe hujui namna kutumia hizi parameter, parameter hizi ni za muhimu sana kuzitumia mafundi, fundi yote ambaye anaweza incubator, hizi parameter ni za muhimu sana. Kwa hiyo hiyo ni vitu baadhi. Lakini kitu kingine ambacho sijaelekeza hapa ni kwamba, ngoja nitoe kwanza hizi modi. Niko kwenye modi ya kawaida. Namna kupata zile F1 pamoja na F na P1, zile parameter. Parameter za joto, ngoja nizime hii alarm. Parameter za joto utakandamiza seti na kibonyezo cha mshale kwenda juu kwa mara moja. Sawa? Itakuja hizo P1 ambayo P1 kuna P1, P2, P3, P4, P5, P6. Hizo zote zina maana kwa fundi ambaye anatengeneza incubator, zina maana, yani P0, P6 hizo zote zina maana. Lakini ukitaka utafute parameter za unyevu au zile general parameter ambazo ni F1, F2 ni hizi hapo, nakandamiza seti hii na mshale kwenda chini kwa mara moja kama sekunde 3. Baada hapo utazikuta hizo zote hizo ni parameter za muhimu za kutumia. Kwa hiyo inakuwa namna hiyo. Hiyo ndio namna ya kuitumia hii controller yako. Sasa kipindi kinachokuja tunaenda kuelekeza namna ya kutumia sasa kwenye simu, ambapo kwenye simu hapa application yake ni hii hapa, kama unavyoiona hii hapa application yake hii hapa. Kwa hiyo hii ndio application ambayo unaenda kutumia hii controller pamoja na hii simu yako. Ukiwa sehemu yoyote, ukiwa uko nyumbani unataka utumie hii controller, basi utatumia kwa kutumia hii application. Kwa kipindi kijacho tutakuelekeza namna ya kutumia, kwa sababu kuna vitu vya muhimu sana uvielewe, ndipo mtu upate kwa nini ununue hii controller, kwa nini nakushauri ununue controller hizi, controller mpya hizi ni nzuri sana. Karibu sana ECO-AFRICANA, usahau kusubscribe channel yetu. Kama unapenda video zetu basi subscribe, share kwa watu wengine, lakini pia tucheki kwa namba zetu za WhatsApp kama unahitaji kifaa chochote cha incubator. Tunapatikana Tegeta Kibaoni, Dar es Salaam. Karibu sana. Asanteni sana.